Kipimo gani ulituma? Naambiwa ulituma kipimo.
Ndio.
Hebu nionyeshe.
Hicho.
Ondoa.
Eh?
Safi hali yako. Sasa si kuna watu wengine niwafukuze nimpokee yeye tu bwana. Wewe si usema unasomea udaktari. Nini usomea nini?
Udaktari.
Sasa unasomea udaktari una akili hiyo bado?
Sio sema ndivyo tunavyoaminishwa.
Sawa, wewe si unasomea udaktari. Sasa akili yako inasoma nini kuhusu hicho kipimo?
Hiki ni sensitive kwa magonjwa yote.
Sasa una magonjwa mangapi?
Lakini daktari nilivyoenda
Ah, mimi naitwa Msigwa, wewe ndio unasomea udaktari. Hebu nieleze, unieleze una magonjwa mangapi?
sawa.
Sasa unapiga simu kwa karaha, kumbe kipimo chenyewe ndio hicho.
Kiki nilivyofundishwa na nilivyosema mtaalamu.
Wewe sasa tumia akili yako. Wewe si umesoma?
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sio unategemea kwenda kuwatibu watu. Tumia akili yako.
Ndio.
Wewe una magonjwa mangapi?
Mimi na ugonjwa mmoja ambao unanisumbua.
Kinapima magonjwa mangapi?
Mengi. Kisonono, kaswende, gono.
Ulishapima aina nyingine? Sasa una uhakika upi kama ni kaswende au kama sio kaswende?
Hapana, sina uhakika.
Chuo gani kinachofundisha? Unasoma chuo gani?
Deka. Sababu pia tulienda na mwenzangu tukawa tumetumia Unigold tukapima matokeo ikawa ni mtafaruku.
Sasa hii ulioweka hapa ni damu yako, damu ya nani?
Na damu yangu
Hebu tizama mstari huo na huo. Unajua vichwa vyenu ni vibovu sana nyinyi mnaosoma hivi vyuo hivi. Sijui mnadhalilisha hata walimu zenu, unajua. Hicho umeshaambiwa ni infection yoyote kina react na aliotengeneza kipimo ameandika hicho. Wewe unasomea udaktari bado unajivuruga, unapiga simu kumbe kitu chenyewe cha hovyo.
nilifanya hivyo, lakini baadaye tuenda kupima pia alitumia Unigold.
Hata nikupe box la Unigold ile hapa. Nishalitupa. Mwe mnasoma jamani, na mwe mnajifunza. Sio unachoambiwa tu na mwalimu, unapata nafasi unasoma.
Nimepitia sana nanili zako YouTube wapi?
Hebu nieleze, sio ya kwangu, ya wewe, ya kwako wewe unaosoma wewe, ya kwangu yaache, ya kwangu yatakuvuruga, ya kwako wewe.
Ndio. Nilivyosikiliza kwako nikapitia pia mtandaoni, nikapitia vipimo. Ulivyosema ni vile vile. Baada ya vipimo.
Sasa unasemaje wewe ni mgonjwa kutumia kipimo hicho? Kama sio kuchanganyikiwa nini? Sasa wewe ndio uko chuo una akili hizo. Haya, sasa kwenda chuo inakuwaje?
Mimi sijui ndio vipimo ambavyo vipo hospitalini. Sababu hata Unigold ambayo inaaminika.
Mimi nazungumza na wewe, usizungumza na hospitali, nazungumza na wewe.
Ndio. Sio nisema nini kwangu.
Kazi mnayo. Mimi nafikiri hapa kilichobakia hapa ni kuiflash tu damu, huu uchafu chafu uondoke, lakini haiwezekani uwe positive mpaka dakika 4 haijaandika positive. Na ile mimi nimekupa na kununua, nimekupa bure, kuja Dodoma hapa, ulinipa hela?
Hapana.
Nimekupa free. So na uhakika kile ambacho ninachokifanya. Na ni gharama ile 380,000. Sasa unaenda unakotokota vitu vya ovyo ovyo, unapima, unasema oh, mimi bado, mimi bado. Haya, sasa hii damu ya nani? Ya kwangu, yako?
Ni ya kwangu.
Imeandikaje?
Negative. Clear negative.
Mwe mnafikiri basi. Na mwe mna utulivu wa kusoma.
Unakaa sehemu unatulia kwanza, unapitia kitu.